Mimi naitwa Frank Mathew, nimekuja hapa kama Mtanzania na sababu kubwa ya kuja hapa kwa sababu nashirikiana sana na Warundi. Warundi wamekuwa kama marafiki zangu, especially katika shughuli zangu nazofanya za kila siku. Naweza nikasema ni wateja wangu, ndio maana nipo hapa na nashirikiana nao, ni kama rafiki na ndugu ambao nimeshirikiana nao kwa muda mrefu, na ndio maana leo nimewajoin kucelebrate uhuru wao wa miaka 55.
Inakuwaje wewe kama Mtanzania unajisikia kuwa karibu na Warundi? Kitu gani ambacho kinakuvuta ndani ya moyo na kufanya hivyo? Unatoka Houston unakuja Dallas.
Kuna mambo mengi. Kwanza hawa Warundi nikiangalia historia yao kabla hawajafika hapa Marekani wamepitia nchini kwetu. Kwa hiyo mimi binafsi naona kwamba kusherehekea uhuru wao nchi yangu imechangia pia, na ndio maana nimeona kama marafiki zangu, maana wameishi sana Tanzania na wengine wamezaliwa Tanzania, wamekuja hapa Marekani kama Warundi, lakini wamezaliwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Ni kitu gani ambacho unakiona Warundi wamefanya ambacho kinaweza kawa ni tofauti na Watanzania? Je, Watanzania wao wanafanya mambo kama haya?
Kitu ambacho Warundi wamefanya tofauti na Watanzania ambacho nimekiona ni kimoja. Nimeona ngoma zao za asili. Hiki ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba sisi kama Watanzania hatuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wenzetu wamekuja, wamejiorganize na bado wanaenzi tamaduni zao katika nchi ya ugeni. Hicho ni kitu pekee ambacho nimekiona na nimeona ni tofauti na Tanzania.
Kwa watu wengine ambao hawafanyi undugu na umoja kama unaowaonyesha Warundi, unaweza kuambia nini?
Nachoweza kuambia kwamba sisi kama Warundi wa Tanzania, wa Kenya, East Africa, niseme kwamba wote ni wageni, tumekuja hapa kutafuta. Kwa hiyo tukifika hapa tukaishi kama ndugu, nafikiri hilo ndo swala la msingi zaidi, kutoa tofauti za wapi tumetoka, lakini kwa sababu wote ni wakuja hapa, tukishafika hapa tuishi kama ndugu bila kujali kwamba umetoka Tanzania, Kenya, Uganda au Burundi.
Tunashukuru sana kiongozi. Umesema jina lako unaitwa nani?
Naitwa Frank Mathew.
Hatujakosea, unatoka Houston?
Yeah, natoka Houston.
Umekaa kwa muda wa kiasi gani pale? Inaonekana wewe ni mwenyeji sasa.
Yeah, nimekuja mwaka 1999, kwa hiyo mpaka sasa naweza nikawa na miaka kama 18 hivi.